SuraYaTanzania na matukio ya kitaifa. Habari za wakati huu, ikiwa ni siku ya 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni SuraYaTanzania kutoka Mwananchi Digital. Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli ameagiza mradi wa mabasi Mbezi kukamilika kabla ya mwezi Novemba, akisisitiza hakutakuwa na muda wa nyongeza na kazi ifanyike usiku na mchana. Amesema mradi huu ulitakiwa umalizike mwezi wa 7 lakini haukumalizika. Rais Magufuli amesema mradi huo ambao mkataba wake ni bilioni 71 ni mzuri lakini utekelezaji wake umekuwa mbovu. Ameongeza kuwa mkandarasi anatakiwa aanze kukatwa fedha za kuchelewesha kukabidhi mradi. Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu leo amefika katika maduka ya Mlimani City jijini Dar es Salaam na kufanya ununuzi wa mahitaji yake ya nyumbani. Muungano wa vyama 8 vinavyoshiriki uchaguzi mkuu vimemtaka msajili wa vyama vya siasa kumuita mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ili ajieleze kwa madai ya kuviita vyama hivyo bandia. Makatibu wakuu wa ADC, NRA, DP, UMD, SAU, UPDP, Demokrasia Makini na AFP wamesema Mbowe alitoa kauli hiyo kwa sababu vyama hivyo vilipitisha uamuzi wa kusitisha kampeni za Tundu Lissu kupitia kamati ya maadili. Viongozi wa muungano huo Abdul Mluya amesema kauli hiyo ni sawa na udhalilishaji kwa vyama hivyo ambavyo vimeundwa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Mgombea ubunge jimbo la Mbeya mjini kupitia Chadema Joseph Mbilinyi amewaomba viongozi wa dini wawaombe waumini wachague wagombea wa chama hicho ili waweze kutoa sadaka kwenye nyumba za ibada. Sugu amesema maisha ni magumu na sadaka zimepungua makanisani kwa kuwa waumini hawana fedha, hivyo kusababisha viongozi wa dini nao kuishi maisha magumu. Aidha, amewataka wananchi waliojiandikisha kupiga kura wasikubali kurubuniwa na watu wanaopita majumbani kuulizia vitambulisho. Shirika la World Vision Tanzania kanda ya kati Dodoma, katika kuunga mkono juhudi za serikali kwenye elimu bure, limekabidhi misaada mbalimbali katika shule ya msingi ya Mtumbatu ya wilayani Kilosa, yakiwemo madawati 100 yenye thamani ya shilingi milioni 7.7. Akizungumza Oktoba 8, 2020 wilayani Kilosa wakati wa kukabidhi msaada huo, meneja wa shirika hilo kanda ya kati Faraja Kulanga amesema kuwa shirika hilo linalenga kuendeleza ustawi wa watoto, hivyo madawati hayo yatawasaidia watoto kusoma na kutimiza malengo yao kama walivyokusudia.
Pamoja na uhitaji, mtoto tukishamwezesha akawa na afya bora, akaimarika katika shule ya msingi, kuna wakati vijana wanakosa fursa ya kwenda elimu ya sekondari.
Kulanga amesema misaada mingine waliotoa ni vyerehani 35 vyenye thamani ya shilingi milioni 9.2 kwa baadhi ya vijana waliojifunza ujasiriamali ambao hawakufanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari, na kadi za bima ya afya kwa watoto 2910 zenye thamani ya shilingi milioni 14.5 kwa kijiji cha Mtumbatu kata ya Magola wilayani Kilosa.
Kwa hiyo especially mabinti, lakini pia kuna vijana wa kiume. Sasa katika kushirikiana na wananchi, moja ya kipaumbele ilikuwa ni vijana wengi wanakosa shughuli za kufanya. Kwa hiyo eneo mojawapo ikawa ni shughuli za ushonaji. Kwa hiyo walivyolileta kama kipaumbele kwenye kamati ya mradi, basi tukaamua kutoa vyerehani 35 kwa ajili ya kuwasaidia vijana waliopo katika eneo la Magole.
Shilingi bilioni 2.7 zimetolewa na serikali kupitia Wizara ya Maji zinatekeleza miradi mitano kwenye vijiji 11 wilayani Sengerema. Hayo yamebainishwa na meneja wa wakala wa maji vijijini wilaya ya Sengerema RUWASA Kashian Witike alipokuwa akitoa taarifa ya utekelezaji wa miradi. Amesema miradi hiyo itakapokamilika itahudumia watu 46,500 na inatarajia kukamilika mwezi Disemba mwaka huu. Mkuu wa wilaya Sengerema Emmanuel Kipole ametoa rai kwa wanufaika wa mradi huo waitunze na wasiwe chanzo cha kuharibu miradi hiyo. Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo amesema ujenzi wa stendi mpya ya kisasa ya mabasi ulikuwa ni mpango wa Rais Dr. John Magufuli kujenga stendi kubwa jijini Dar es Salaam. Waziri Jafo amewatania watu wa kanda ya Ziwa kuwa kutokana na ubora wa stendi hiyo watu wa kanda ya Ziwa wanaweza kupotea.
Na niombe sana Mheshimiwa Rais, stendi hii itapokamilika, kwa sababu tumeweka sehemu ya afya, zahanati maalum, tumeweka kituo cha polisi, tumeweka facilities zote zinazotakiwa. Niwaombe Watanzania wanafuatilia vyombo hivi vya habari, mtapokuja Dar es Salaam siku zingine lazima mpate maelezo ya kutosha, kwa sababu kuna wengine hasa watani wangu kutoka mkoa wa Ruvuma na wale kutoka mkoa wa kanda ya Ziwa, na wasiwasi sana, wengi watakuja kupotea hapa jijini Dar es Salaam.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa heshima na taazima sana, naomba kuwasilisha ripoti hii ya matunda yako makubwa ambayo umewafanyia Watanzania hawa. Kwa hakika hawatokusahau. Stendi hii ni ya mfano sana. Hapa tuko sehemu ya juu tu, ukishuka chini huko kuna vitu vikubwa sana vya ajabu. Naomba kuwasilisha. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Na hizi ni habari za kitaifa kupitia SuraYaTanzania. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. SuraYaTanzania na matukio ya kitaifa.